Biblia iweka mapema kabisa, mtengeneze mtoto vizuri. Kile kitabu ambacho nilikitaja pia nikasema mkinunue, kimeandikwa na Rabbi Daniel cha Thou Shall Prosper. Rabbi Daniel anasema mle ndani kwenye kitabu chake ya kwamba watoto wa Kiyahudi katika makuzi yao, katika ukuaji wao, anasema nyumbani kwao wanafundishwa ya kwamba wao wameumbwa kumiliki. Nikashtuka, hivi ina maana kwani sisi hatuwaambii? Sisi watoto wetu kila anaposoma tunachomkazia ni nini? Nenda ukasome ili uajiriwe. Natulia kidogo, akili yako itafakari kwa ziada tofauti ya sentensi mbili. Soma mwanangu upate ajira. Hiyo ni mental slavery. Yaani unamwandaa mtoto wako tangu akiwa mdogo, mwanangu soma ukatumikishwe. Hiyo tangu akiwa mdogo, nenda soma, soma ili ukatumikishwe. Soma ukatumikishwe, soma ukatumikishwe. Yaani hicho anakuwa nacho, huku wanafundishwa tofauti, wanaambiwa wewe umeumbwa kutawala. Ninatamani wazazi wote mnaonisikiliza, maneno haya yanaweza yakachukua dakika chache kwa mtoto wako, lakini yataleta matokeo makubwa ukubwani. Ukiwa na mtoto wako mwambie Mungu amekuumba wewe ukatawale. Tena muonyeshe na mafungu, wakatawale. Sema wewe umeumbwa kutawala ardhi, umeumbwa kutawala wanyama, umeumbwa kutawala kila kitu. Na ikitokea mtoto wako ana gredi ya chini, acheni tabia ya kuwapima watoto kwa gredi za darasani. Maisha ya darasani na maisha ya duniani ni maisha mawili tofauti. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Kwanza, kwa taarifa yako, waliokuwa wanatesa sana darasani, wenye A, wenye B, ni wagumu kuanzisha makampuni, hasa wenye A. Hawaanzishagi makampuni. Kutana na mijamaa ambayo ilikuwa inapata D, yaani imepigwa na riski za mtihani mpaka haiogopi maisha. Ukisema kwamba ulikosoe sana, haliogopi kukosolewa kwa sababu lilishakosolewa sana nyumbani na shuleni. Haleluya. Kwa lenyewe kuanzisha kampuni kufeli linaona ni kawaida. Sasa linajikuta limeanzisha kampuni kwa kuriski, limetoboa. Lina makampuni mawili ila halijasoma account. Mwisho linagundua kuna mwenzake alikuwa anawanyanyasa darasani sana. Anauliza hii fulani yuko wapi? Anaambiwa ana degree ya accounts. Anampigia simu. Bwana, na kampuni yangu hapa mimi sijui mahesabu. Anambia mimi nimesoma nitakuja kukusaidia. Anakuja anambia mshahara kiasi gani? Wa D anampa mshahara wa A. Hii dunia kama haina haki hivi.